Tuzindui kampeni, tunaeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyoandaliwa na Chama cha Mapinduzi ambayo inakwenda kutekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba nipite katika mazingira machache ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025-2030. Chama cha Mapinduzi kimekusudia kuendelea kuisimamia serikali yake katika masuala muhimu yafuatayo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kimejipanga kusimamia sekta ya afya, miundombinu, uchumi, kilimo, ufugaji, elimu na michezo. Kwa muktadha huo, tukianza na upande wa afya, Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuendelea kuielekeza serikali kuwasaidia wananchi na kuwahudumia katika kurekebisha miundombinu ambayo nyote mmeiona iko. Tunazo hospitali kwa maana ya zahanati na vituo vya afya na hospitali za wilaya. Chama cha Mapinduzi kimeadhimia kuongeza miundombinu ya kitabibu, lakini pia kuongeza utaratibu wa kuajiri watumishi 5,000. CCM oye! Haikuishia hapo. Chama cha Mapinduzi kinakwenda kutoa ofa ya matibabu kwa wagonjwa wa magonjwa yasiyoambukiza, yaani magonjwa ya moyo, sukari, figo na mengineyo. Haya yatatibika bure kwenye hospitali zetu. CCM oye! Ikiingia kwenye miundombinu, Chama cha Mapinduzi kimejipanga na kujidhatiti kuleta barabara katika maeneo yote, yawe ya vijiji, vitongoji na maeneo mengine ya msingi ya viunganishi. CCM italeta barabara. Katika utekelezaji wa ilani hii kuna umeme, nayo ni miundombinu. Fezi ya kwanza, vijiji vyote Chama cha Mapinduzi imeielekeza serikali na umeme umefika katika vijiji vyote, vimebaki vitongoji vichache. Nasema uongo? Mpango uliopo wa 25-30, Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuielekeza serikali kufikisha umeme katika maeneo yote yaliyosalia. Kwa hiyo mkitiki Oktoba, Daktari Samia Suluhu Hassan atakwenda kutoa maelekezo ya kurekebisha miundombinu yote ya umeme na maji. Jamani, kwenye swala la uchumi, Chama cha Mapinduzi kwenye ilani kimejielekeza kufanya jambo linaloitwa investment profile katika kila wilaya, kila mkoa, kila kata, kila kijiji. Kutakuwa na mambo ya mikopo kwa wajasiriamali wote. Hii ndio maana ya investment profile ikishajitengeneza. Chama cha Mapinduzi kimepanga kuwaletea mikopo isiyokuwa na riba ya shilingi bilioni 99. Mtakopeshwa bila kubaguliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mtakwenda kujaza maduka yenu, grocery zenu, wale kina mama mboga, mtakwenda kufanya kazi zenu pamoja na mama ntilie. Mtapata mikopo hii bila riba. Lakini kwa upande wa vijana, Chama cha Mapinduzi kwenye ilani kimejipanga kuleta fedha za Kitanzania shilingi bilioni 96. Mikopo hii ni kwa ajili ya vijana wanaojishughulisha na shughuli za ujasiriamali, wakiwemo bodaboda wanaojishughulisha na shughuli zingine mbalimbali za kujipatia kipato halali na si kipato ambacho chenye changamoto. CCM oye! Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi hakikuishia hapo. Kimetenga shilingi bilioni 45 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Fedha hizi zitatolewa kwa mfumo ambao utaletwa. Nani kama CCM? Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kutambua kuwa tuna kilimo, na kilimo si ndio uti wa mgongo. Sasa hapa Chama cha Mapinduzi kimeweka ongezeko la ruzuku ya mbolea kwa wakulima pamoja na pembejeo zake. Imeweka utaratibu wa kuleta maafisa ugani kwenye shughuli za kilimo. Napozungumza maafisa ugani, sijui kama mnafahamu. Maafisa wale wa kuelimisha kilimo bora chenye mazao bora. CCM oye! Lakini bado kitaleta mbegu ambazo mbegu hizo zitatolewa kwa utaratibu ule ambao uliokuwepo, na imehakikisha kwamba itaongeza vituo vya ugawaji wa pembejeo na mbegu pamoja na vitu vingine. Serikali itatekeleza chini ya kivuli cha Chama cha Mapinduzi. Lakini Imesema itaongeza mbolea, ilani ya Chama cha Mapinduzi, kutoka tani 16,086 hadi tani 24,129. Sambamba na vituo hivyo vitaongezeka vya kugawia pembejeo za kilimo. Ndugu zangu, kwa wale wafugaji, serikali itaelekezwa na Chama cha Mapinduzi kuwekeza katika majosho, mabwawa, minada, maeneo ya malisho na kujenga machinjio za kisasa. CCM oye! Kwa upande wa elimu, elimu jamani, elimu itatolewa bure kuanzia chekechea hadi kidato cha sita. CCM oye! Ndugu zangu, ilani ya Chama cha Mapinduzi haikuishia hapo, imekwenda mpaka kwenye michezo, nako imesema itaboresha kila kitu. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, sisi wana Maganzo tunazo changamoto zetu kwenye vitongoji vyetu. Changamoto kubwa tulikuwa tukizungumza kwenye majukwaa wakati tunatafuta kura za maoni, tulikuwa tunazungumzia swala la ajira, maji, umeme, si ndio jamani? Daktari Samia Suluhu Hassan amejibu kwenye swala la umeme, nimesema hapa. Kwenye swala la maji nimesema hapa. Kwa hiyo wenzangu wale ambao maji hayajafika sasa hivi, maji yanaletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi chenyewe. Kwa ajira, Mheshimiwa Rais wakati anazindua, rais na mgombea urais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan alitanabaisha na kuainisha waziwazi kwamba anatangaza ajira na kutoa ajira ndani ya siku 100 ambazo atachaguliwa na kupewa ridhaa ya kuiongoza Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ajira 12,000. Ajira hizo matabibu watapewa ajira 5,000 na walimu 7,000. Maana yake sasa jumla yake itakuja kuwa 12,000. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Leo tuko hapa kuzitangaza neema zinazoletwa na Chama cha Mapinduzi kwa ilani yake hii hapa ya 25-30 ambayo imejaa mustakabali. Niliwaambia siku zile kwamba kitabu hiki cha ilani ya Chama cha Mapinduzi kimejaa mustakabali wa maisha bora ya Mtanzania mwaka 2025 2030. Niwaombe, niwaombe, niwaombe tena, tarehe 29 Oktoba sisi sote tundeni tukapige kura ya ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili haya mambo yaweze kutekelezeka. CCM oye! Tarehe 29 niwaombe kwa dhati ya moyo tukampigie kura Mheshimiwa mbunge, dada yetu kipenzi cha wanakishapu, dada mchapakazi Lucy Thomas Mayenga. Naomba tuinue mikono kama ninatosha. Hamza Tandiko oye! CCM oye! Kura za Chama cha Mapinduzi ndiye mkombozi wetu. Tukipiga kura za Chama cha Mapinduzi tutapata ukombozi.
Kwa majina yangu naitwa Jenifa Juma Nangi. Ndugu zangu, leo tupo kwa ajili ya kitu kimoja tu, kuwaombea kura wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye kiti cha urais yupo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwenye kiti cha ubunge yupo mama yetu Lucy Thomas Mayenga, lakini pia kwenye kiti cha udiwani yupo baba yangu Hamza Tandiko. Hamza Tandiko oye! Zangu mjumbe wa kamati ya siasa ameelezea adui moja wa maendeleo ambaye akamuelezea umaskini. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie maadui wengine wawili ambao wanatusababishia matatizo kwenye maendeleo yetu. CCM oye! Leo napenda kuelezea ujinga. Na nikisema ujinga namaanisha kwamba ujinga sio kwamba mtu asiyojua kusoma na kuandika, si ndio? Ujinga pia hata kutokuwa na maarifa ya maisha pia ni ujinga. Kwa hiyo niwaambie, ilani ya Chama cha Mapinduzi kuelekea 2025 2030 imejipanga kuhakikisha inaimarisha elimu ya msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. CCM oye! Kwa ndugu zangu, naomba mpe ridhaa baba yangu Hamza Tandiko aweze kuwa mheshimiwa diwani wa kata Maganzo, aendelee kuimarisha elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari. CCM oye!
Lakini adui mwingine wa maendeleo ni maradhi. Ndugu zangu, naomba mkiamini Chama cha Mapinduzi, tumejipanga kuhakikisha kuwa vituo vya afya vinapatikana kila kijiji, lakini pia zahanati, na tunategemea pia kuendelea kuongeza wafanyakazi, lakini pia madawa tutaleta hospitalini. CCM oye! Tunaelewana? Ndugu zangu, kitu cha mwisho nachotamani leo kuambia, tulinde amani ya nchi yetu. Nikisema amani, kuna grupu la watu mitandaoni wanahamasishana vurugu, wanahamasishana kwamba Oktoba wanatoka, lakini sisi tunasema Oktoba tunafanyaje? Oktoba tunatiki na hatutotoka. CCM oye! Ndugu zangu, wale watu naombeni tuwapuuze, kwa sababu kama wale watu watavuruga amani ya nchi hapatokalika, na tutakaonyanyasika ni sisi kina mama. CCM oye! Kina mama, mko tayari kunyanyasika? Mko tayari kuvurugika? Kwa hiyo niwaombe kina mama, nawaomba mkakae na vijana kule nyumbani. Kuna vijana wanajipanga kuvuruga amani ya nchi yetu, wanajipanga kuvuruga uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kaeni na wale vijana muambie, wakivuruga amani ya nchi kina mama watateseka sana, lakini sio kina mama tu, pamoja na watoto. Kina baba wenyewe wanaweza wakaondoka akatutelekeza, sisi tunabaki tunateseka. CCM oye! Tunaelewana? Cha mwisho kabisa, mimi nipende kuombea kura. Napenda kuomba kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kura za Mheshimiwa Ruth Thomas Maenga na za Mheshimiwa Hamza Tandiko. Naombeni jamani, mkazijaze kura. Tukatiki mpaka na kutikisa. CCM oye! Viva vijana, viva! Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki, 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 tunatiki mpaka kutikisa. CCM oye!
Amani tuliyonayo ndio uhuru tunaofanya kila Mtanzania uende popote unapopataka. Bila CCM amani tutaikosa. Mpinzani hana shukurani. Hatujapata kuona mpinzani anapita kwenye jukwaa hili akamsifu kila rais aliyekuwa wa Chama cha Mapinduzi. Kila rais walimdofu, kila rais walimbeza, itakuwa sembuse Samia. Hichi ni kipindi cha uchaguzi. Watapita wengi kuja kutudanganya, watapita wengi kuja kutulaghai. Ombi langu kwangu, tuna ajenda moja ya uchaguzi. Ajenda ya uchaguzi imefungamana na mambo mengi, yasije yakatokea yaliyopata watu wa Libya. Walikuwa na rais wao mzuri, aliwatendea haki sana wananchi wa Libya. Wanasiasa hawa wakapita, wakawagai, wakawapoka kifikra, wakampoteza rais wao. Watanzania, Libya walikuwa na rais, kila walichokihitaji walipewa. Shukrani yake ni kumsaliti. Sisi Watanzania tuyaombe yabaki kuwa Libya, na sisi tarehe 29 tukamuunge mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina anaitwa Murhat Hamza, ni mkazi wa Maganzo. Niko hapa kuhamasisha vijana wenzangu kwamba tarehe 29 Oktoba twende tukatiki, tuachane na masuala ya vurugu, tujihamasishe kwa jana, tuwe kipaumbele kuhamasisha amani na utulivu katika taifa letu la Tanzania. Tujiepushe na masuala ya vurugu. Unatakiwa uangalie madhara ya vurugu. Kuna muda familia zetu zinatutegemea na sisi vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo kama utaanzisha vurugu itakuletea madhara, inaweza ikapelekea ukapigwa au ukaenda kufungwa, wakati huo familia yako inakutegemea. Kwa hiyo baada ya kukaa kuhudumia familia zetu, tujiepushe na masuala ya vurugu.
Naitwa Bwana Godfrey Charles Kinyamgera, mkazi wa Maganzo hapa, na pia ni kiongozi mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Maganzo. Ni kweli walichozungumza viongozi waliokuwa na jinadi ni swala muhimu sana. Isitoshe, hii nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, na wenzetu wamesema wao watajitokeza. Sisi wakati watakuwa wanajitokeza, sisi tutajitokeza kwa ajili ya kwenda kutiki kwa wabunge, madiwani na mheshimiwa rais. Sisi hatuko tayari kuungana nao kuvunja amani ya nchi hii tuliyopewa na wale watangulizi wetu.
Alipita nyosi hembu japi. Pikono mabile kutumadino. Abamwe bakahawa abile kala bunyombela.